PAULA pamoja na RAYVANNY, finally mapenzi yanazidi kuwa mapenzi zaidi. Kwa wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mitandao ya kijamii, najua watakuwa wanafahamu ya kwamba kuna skendo kadhaa ambazo zimejitokeza na kuna baadhi ya skendo pia ambazo zinaendelea pia kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya story kubwa zaidi ambayo ningetamani kumwambia mwana HAS_BILLION ni kwamba kama umeipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii, basi unaweza ukawa ni sehemu ya watu ambao wamekutana na hiki ambacho pia mimi nimeweza kukutana nacho. Kwenye upande wa Insta story ya mrembo PAULA, ameweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo yeye binafsi anavipenda, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea watu kusema kwamba PAULA pamoja na RAYVANNY wamerudiana. PAULA pamoja na RAYVANNY wapo kwenye mapenzi. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini moja kati ya vitu vikubwa zaidi ni kwamba PAULA ametumia akaunti yake mama zaidi ya Insta story akatuwekea picha ya mnyama ambaye anafahamika kama chui, ambaye ni moja kati ya wanyama ambao pia anatumika kwenye maisha ya RAYVANNY, wakati RAYVANNY akiwa amejipatiza jina la mnyama chui. Of course kwa sababu amepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram na akapita pia kwenye page kadhaa za udaku, basi ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kuweza kukutana na jambo kama hilo, lakini pia najua fika wameweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda tu nikudadavulie kidogo namna ambavyo PAULA alifanya mpaka watu wakaanza kuongea mambo mengine wakimhusisha zaidi RAYVANNY. PAULA aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram mnamo ndani ya dakika 5 nikawa nimefanikiwa kuweza kuipata ile post ambayo alikuwa ameiweka mtandaoni. Na mara baada ya kuweza kukutana na kile ambacho alikuwa amekiweka mtandaoni, nikawa sijaelewa mwanzoni, nilijua ni maua tu ya kawaida kwa sababu sikufanikiwa kutazama kwa undani ili niweze kujua labda yale maua yalikuwa yamebeba nini ndani yake. Of course kwa wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama vizuri yale maua, watakuwa walipata nafasi pia kuweza kugundua kwamba hayakuwa maua kama ambavyo tulikuwa tunajua. Yalikuwa ni maua ambayo ndani yake alikuwa amebebwa mnyama tiger ama mnyama chui kwa jina lingine kama ambavyo tumezoea kumuita kwa jina letu lile la Kiswahili zaidi. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kuangalia ni kwamba ile picha ya kichwa cha chui ilikuwa imezungukwa na bustani ya maua, ambayo ile bustani hakuna ambaye alikuwa anapata uwezo wa kutoitazama zaidi ya mara mbili. Kwa waliopata nafasi ya kuweza kukutana na ile picha, najua wameitazama zaidi ya mara moja na wana uwezo mkubwa zaidi pia wa kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo picha ilikuwa. Na vyote hivyo kwa sababu vilikuwa vimeingia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na mtandao wa kijamii wa Instagram ni mtandao ambao ulikuwa unamilikiwa na mrembo wetu PAULA, basi straight watu wakaanza kuhusisha ile picha pamoja na RAYVANNY. Labda tu nikudokeze kitu ambacho pia PAULA alifanya jana na RAYVANNY pia alikifanya jana, kikafanya pia watu waweze kuhusisha hii picha na kile kitu ambacho kilikuwa kilipita. Ilikuwa hivi, juzi RAYVANNY kabla ya jana, kuna picha ambayo aliposti ambayo ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa ziko ndani ya video yake mpya ambayo amemshirikisha Jux inayoenda kwa jina la Lala. Kwenye ile video kuna baadhi ya sehemu scene fulani ambazo walishoot, wakawa wamepiga pia picha wakati wanashoot zile scene, na kwenye zile scene anaonekana RAYVANNY akiwa amevalia yale mavazi ambayo yalionekana kwenye ile picha, lakini kwenye yale mavazi ambayo alikuwa anaonekana yuko nao kwenye ile picha ndo mavazi yale yale ambayo baadaye yalikuja kuonekana kwenye ile picha. Lakini sasa alichokiandika caption ya chini ambayo RAYVANNY alikuwa ameiweka ni caption ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana tu na stories za mapenzi. Ni kitu gani ambacho unakipenda kutokana na hii picha, lakini ni kitu gani ambacho kinakuwa implied zaidi kwenye ulimwengu wa maisha na mahusiano ambayo ulishawahi kuyapitia. Ilikuwa ni noma sana, na kwa watu ambao walipata nafasi pia kuweza kukutana na jambo lile, nadhani pia watakuwa walipata nafasi pia kuweza kudadavua hili kwa upande kama huo. Lakini pia Mwanasbilioni, ilikuwa haitoshi kusema hivyo, bali tu nikwambia kwamba moja kati ya mambo mengine makubwa zaidi ambayo amejitokeza ni kwamba RAYVANNY kuna picha ambayo bado hatujajua ile picha ipo kwenye video gani, kwa sababu hiyo video bado haijatoka, na tunatambua kwamba RAYVANNY ameweza kuachia albamu yake ambayo ni moja kati ya album nzuri sana, Sound from Africa, na kwenye ile album kuna video nyingi ambazo tunategemea kuziona kutokana na nyimbo nyingi ambazo tayari Ameshaziachia. Na moja kati ya vitu ambavyo ningelitamani kila mwana HAS_BILLION anaweza kutambua ni kwamba picha ambayo RAYVANNY iliweza kuleta doubt mara baada ya kuweza kuiposti na kuandika maneno ya mahaba, ndo picha ambayo tunategemea kwamba lazima itakuwepo pia kwenye moja kati ya nyimbo ambazo zinakuja. RAYVANNY aliandika hivi, I love you, akamalizia na alama ya kopa. I love you, akamalizia na alama ya kopa. Na mara baada ya RAYVANNY kuweza kuandika vile, kuandika neno I love you, akamalizia na alama ya kopa, vyote vile vilikuwa vinaonesha kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamzungumzia mtu fulani ambaye tulikuwa bado hatujamfahamu. Lakini baadaye tena tukamwona mrembo wetu PAULA alikuja akaposti pia picha, na mara baada ya kuweza kuiposti ile picha akawa ameandika I love you. Mara kuandika pia I love you akaisindikiza na kopa lile lile ambayo RAYVANNY pia alitumia, kwa sababu pia kumbuka RAYVANNY alifanya the same thing, aliposti maneno yameandika I love you na baadaye akaweka pia alama ya kikopa hivi. Baadaye PAULA pia akaposti maneno ya I love you na baadaye pia akamalizia na alama ya kikopa pia vile vile, maandishi yakawa yamefanana. Wabongo wanasema sasa hii story inatusababisha tuseme kimeumana. Hebu sema kimeumana. Moja kati ya story ambayo imeweza kubamba sana Tanzania. Lakini pia mara baada ya hilo, baadaye mwana HAS_BILLION ni kwamba iliendelea namna ambavyo kwa upande wao walikuwa wanaotupa sasa ile doubt ambayo tulikuwa nao kichwani, itupe picha nzuri ya kuamini ya kwamba hawa watu ni watu ambao they are together, ni watu ambao wako pamoja, ni watu ambao wako kwenye ulimwengu wa mahusiano, na watu wakawa wamejipa confirmation za design kama hiyo. Leo hii tunapata pia picha nyingine ambapo tunamwona PAULA wa KAJALA akiwa amefanya jambo lingine in another way. Ameposti picha hiyo ya maua ambayo ndani yake kuna chui, na kama ambavyo mwana HAS_BILLION pia amepata nafasi ya kuweza kuona, basi watu tukawa tumeconfirm ya kwamba hapa kuna namna, kuna kitu ambacho kinaendelea, hata kama hatujaambiwa, kwa sababu tuna uwezo wa kuona. Kwa nini tusubirie kuambiwa tena? So hata amesema kwamba hapa lazima kuna namna ambayo inaendelea na hapa sio bure. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, of course ni kuhakikisha kwamba nakuwekea karibia kila story ambayo nakuwa nimeipokea. Tetesi zikaanzia hapo, ningesema sina budi pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Right now ninaenda kutaka tena story nyingine, then ilete kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni hiyo, kuhakikisha na kusogezea kila habari ambayo inakuwa ina trend zaidi Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania and wherever you are.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,